Liko kwenye 70% na ni matumaini yetu kwamba linakwenda kumalizika kwa wakati. Kasi ni nzuri ya ujenzi, daraja liko madhubuti sana. Kwa hiyo tunategemea tutakabidhiwa kwa wakati na litakuwa daraja madhubuti. Lakini pia tuliongea na wananchi wa Sengerema na Buchosa, wanawasalimu ndugu zenu, mambo kule wanakwenda vizuri. Sasa hivi tumekuja kwenye meli na nikitoka hapa na kwenda kuzindua lile jumba la NSSF, hoteli kubwa, nadhani linaonekana kutoka hapa, liko pale kwa ajili ya matumizi sasa ya wanamwanza na wageni wanaokuja. Nataka niseme kwamba meli hii pembeni yake kuna meli nyingine ambayo itakuwa inabeba mabehewa. Treni itafika hapo, itashusha mabehewa, na mabehewa kama yalivyo yatabebwa na meli ile ambayo nayo tumeikarabati kwa mabilioni kadhaa, itabeba kupeleka bandari nyingine na zaidi bandari za nje ya nchi yetu. Kwa hiyo itakuza nini? Itakuza biashara. Lakini meli hii ambayo nayo nimetoka kuiangalia ndani inamalizwa, tumeijenga kwa mabilioni 100 na tuwashukuru sana mainjinia walioko hapa, wafanyakazi walioko hapa, wakandarasi waliopo, tunawashukuru sana. Kazi ndani ya meli zinakwenda vizuri. Meli hii inakwenda kubeba abiria wengi 1000 na tani 400 za mizigo. Na hii ndiyo maana tuliosema tunakwenda kuifungua Tanzania kiuchumi. Sasa tunajenga mameli, tunajenga bandari, tunajenga reli, tunajenga mabarabara. Haya yote siyo mapambo. Haya yote yatumike tufungue uchumi wetu Tanzania. Hii ina maana kwamba kuwekwa kwa miundombinu ni jambo moja, lakini kwa sisi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii, tukazalisha mashambani na viwandani ili bidhaa zetu zile zisafirishwe tuuze kwa nchi jirani, ndiyo jambo la pili na ndiyo jambo kubwa. Kwa sababu ningesimama tu niwaambie zalisheni, mngeniambia tunauza wapi? Lakini nataka niwahakikishie miundo mbinu hii sasa inakwenda kupeleka sokoni kila kitakachozalishwa Tanzania. Na kazi hii haijafanywa kwa Mwanza peke yake. Kazi hii inafanyika Kigoma ili tuende kwenye soko la DRC pale Kongo. Kazi hii inafanyika Mwanza. Kazi hii inafanyika Tanga, kwenye bandari ya Tanga pia, ili nayo ituvushe kwenda nchi jirani. Kazi hii inafanyika Dar es Salaam kwa nguvu kubwa, lakini kazi hii inafanyika kule Zanzibar ili nchi yote ya Tanzania ifunguke, tuzalishe, tuuze, tusafirishe, wa nje waje ndani, wa ndani waende nje, ili uchumi wetu ufunguke. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati serikali yenu inashughulika na hayo, niwaombe sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi iendelee. Kazi ya uzalishaji iendelee. Sasa nimeambiwa hapa, nadhani baada ya miezi miwili meli hili litakuwa tayari. Nataka niwaahidi likiwa tayari nitakuwa wa kwanza kuja kupanda huko. Nitalifungua mwenyewe nikiongozana nanyi wana Mwanza. Tuingie humu basi tuzungushwe tu mpaka eneo fulani hivi turudishwe. Kwa sababu baada ya siku hiyo sidhani kama tutakuja kuipanda tena, si wengine. Lakini siku hiyo itakuwa tumeonja kuipanda, si ndio? Kwa hiyo wana Mwanza niwaambie serikali ipo kuwatumikia na tutaendelea kuwatumikia. Tupeni ushirikiano, wekeni amani na utulivu ili serikali na watendaji waweze kufanya kazi zao kwa makini na kwa vizuri, nchi yetu ifunguke, maendeleo yapatikane na maisha yetu yakue. Tuwe na maisha bora kuliko tulivyo leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, kuna kibango hicho hapo kiinua mgongo, naomba mkichukue. Ualimu umefanyaje huko? Ualimu kibango, ile ni ndio anauzia vitu vyake. Okay basi. Anauzia vitu vyake. Lakini nataka niwaambie tuko kubeba matatizo na kutatua matatizo ya wananchi. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya mazuri. Hii ni dalili kwamba mlikuwa mnamgojea kwa hamu mama. Mama amefika, na niwaahidi sitaacha kuja Mwanza. Jana nilisema Wasukuma ni ndugu zangu. Na hata nikionekana naonekana kisukuma sukuma, si ndio? Kwa hiyo mimi na watu wa Mwanza, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Naam, naomba tumshangilie tena Mheshimiwa Rais wote, bendera juu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Naam, Mheshimiwa Rais sasa anachukua nafasi yake kuelekea kule kwenye eneo la pili kwenda kujionea maendeleo ya ujenzi wa hoteli kubwa kabisa na jengo lile la NSSF. Mungu atubariki wa Tanzania. Studio washa moto kule na Watanzania sasa. Nawaona mawaziri wako hapa, waziri wa maji namuona, hakika ni heshima kubwa kabisa, na mawaziri wengine ambao nimewataja wote wamekuja kwa heshima ya kuona maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuona kwamba kila nyanja inayowasaidia Watanzania kwa hakika anaifanyia kazi na kutoa fedha za kutosha, na ndio maana meli hii katika kipindi cha muda mfupi itakuwa tayari. Anapoondoka, naomba bendera zipepee juu, wote tumshangilie, tumfurahie rais wetu. Nani kama Samia? Nani kama rais wetu? Haya ni mambo ya kweli kabisa, wala sio kiini macho. Asanteni kampuni yetu ya huduma za meli, mwenyekiti wa bodi huko Bwana Eric, asante sana. Mji wetu, wafanyakazi, wataalamu, Luteni Kanali Vitus ambaye leo Mwanza umetisha wewe na wataalamu wenzako.